إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nzanguni katika imani, tumetembea hapa, tunashukuru shekhe wetu kutukaribisha, na pia tunashukuru wasimamizi wa msikiti kutupatia fursa ili kukumbushana machache katika mambo ya dini yetu, Na maudhui ambayo tunazungumzia leo ni maudhui muhimu ambayo kila Muislamu anahitaji. Hii maudhui, ndugu zangu, wujub ittiba manhaj salaf, wajibu wa kufuata wujub ittiba wa fahamu manhaj salaf, wujub fahamu alquran wa sunna bifahmi salaf salih, yani wajibu wa kufahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndogo nimetayarisha inshallah katika maudhui tutazungumzia, kuna mukadima fupi, alafu tutazungumzia maana ya salaf, sababu watu wengi wanauliza hii maneno, hii neno inarudiwa kila wakati ni nini? Watu wengi wanauliza hii maneno, hii neno inarudiwa kila wakati ni nini? Na tutaangalia wajibu wa kufuata manhaj salaf katika Qur'an na kadhalika katika Sunna na kadhalika katika aqwal ya a'immatu salaf, wa ulama wa salaf, na kadhalika tutagusia mambo gani inazuia watu kufahamu manhaj salaf, na mwisho ndamalizia thamarat, faida ambayo inapatikana kwa watu ambao watashikamana na hii njia. Hii maudhui ni kubwa na ni muhimu, labda sitapatia umuhimu wake zaidi au sitapatia faida ambayo inahitajika yote, lakini mwisho la kugusia baadhi ya maulama ambayo wameweza kufuatia durusu zao wamezungumza, lakini hapa ni kukumbushana, wadhakir fa inna dhikra, kwa faida waumini. Kwanza ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini na akatufanyia neema ya hii Uislamu na karidhia Uislamu kuwa dini yetu. Allah mtukufu anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu. Kwa hiyo dini ikikamilika haihitaji kuongezwa wala kupunguzwa. Allah shakamilisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafikisha. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu juu yenu, dina nikaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Kwa hiyo maadamu dini imekamilika haifai kuongezwa kwa fikra ama rai na mtu yoyote ile. Na masahaba walipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri na ukafikishia. Masahaba walipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri na ukafikishia waliokuja baada yao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala Wasifu katika Qur'an au masahaba, na Allah akatuamrisha sisi kufuata njia yao. Allah akatuamrisha sisi kufuata njia yao. Wao ndio walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamsikiza, wanashuhudia risala wahi ikishuka, wanahudhuria durus za Mtume sallallahu alaihi wasallam na taujihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafahamu kutoka kwake, na taujihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafahamu kutoka kwake. Na Allah akatuamrisha kufuata njia yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika akatuhimiza kufuata njia yao, na tukifuata hivyo hatutapotea. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia Nabii Musa alayhi salam alitumwa kwa Israeli. Na Musa alikuwa Muislamu, wakamkhalifu Musa, makundi makundi katokea. Mtume akasema wote wataingizwa motoni, na kadhalika Isa akatumwa kufikisha risala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Bani Israili, wakamkhalifu Isa alayhi salam, katokea makundi makundi. Mtume akasema kundi zote zitaingia motoni isipokuwa kundi moja amfuata Isa. Na Mtume akasema umma hii ametumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuwa makundi 73. Kundi ya Nabii Musa ilikuwa kundi 71. Kundi ya Nabii Isa ilikuwa kundi 72, walikuwa wanafuata risala ya Isa alayhi salam na kubadilisha. Mtume akasema katika umma huu sataftariku hadhihi umma ala 30, akasema katika umma huu sataftariku hadhihi umma ala 73 firqa, umma hii itakuwa kundi 73, kulluha fi nar, yote itaingia motoni ila wahid, isipokuwa moja. Masahaba wakashtuka, na hadithi hii inafaa kila muumini akisikia ashtuke, lakini Waislamu wengi wanapuuza. Wakamuuliza, man hiya Rasulullah, ni kundi gani hiyo? Akasema kana alayhi ma kana mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, wale watakuwa kama mimi leo na masahaba zangu, wale watakuwa kama mimi leo na masahaba zangu. Hiyo kundi moja, firqatun najia, kundi. Kwa hiyo Muislamu ili akuwe mfaulu anafaa kujiangalia kila wakati, dini yake, ibada yake, akhlaqi yake, itikadi yake. Je, ni ile Mtume amekuja nayo na masahaba zake? So Mtume amesema hiyo kundi tafaulu ni wale wananifuata mimi na masahaba zangu. Ndio maulama wanasema ni kundi Ahlus Sunna wal Jamaa, wala tafuata sunna na jamaa wanaungana katika haki, na hiyo ndio Uislamu ya haki. Ama makundi nyingi ambazo zimekuja baadaye wanakhalifu. Na hii maudhui tumezungumzia wajibu wa kufahamu Qur'an na Sunna kama vile walifahamu wale sana. Kila Muislamu anafaa kuzingatia. Allah mtukufu anasema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu anasema katika sura Tauba aya 100, wasabiquna alawwalun, wale waliotangulia mbele yetu wa kwanza, min almuhajirin wal ansar, muhajirin wale masahaba kutoka Makka, ansar ni wale walikuwa Madina kuwakaribisha, hao ni wa kwanza wa Uislamu. Allah asema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan, na wale wanaofuata wao kwa wema, wanafuata hiyo njia yao. Kwa hiyo Muislamu anatakana kufuata njia yao, au muhajirin na ansar, kana kufuata njia yao, au muhajirin na ansar. Ama makundi ambayo zimekuja baadaye, Muislamu anafaa kujiepusha nazo. Tufuate muhajirin na ansar, wale masahaba wa kwanza walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah alikuwa na radhi na wao, na Allah alikuwa na radhi na wao. Kwa hiyo tukifuata njia yao, Allah atakuwa radhi na sisi. Na ayati ziko nyingi ndugu zangu kwa hii hali. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema katika hadithi sahihi, khairu nas qarni, watu bora ni karne yangu, alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu, watu bora ni karne yangu, yani masahaba, kisha waliofuatia baada ya masahaba tabi'in, Kisha waliofuatia baada atba tabi'in. Karne ni miaka 100. Anasema khairu nas qarni, 100 tabi'in, kisha miaka 100 ya atba tabi'in. Kwa hiyo Uislamu bora ilikuwa miaka 300 ya kwanza. Baada ya hapo firqa ikhtilaf zikatokea. Ndio mtu akitaka salama katika itikadi yake arudi afuate dini ambayo ilikuwa ile Mtume aliwacha nini na masahaba walikuwa wameimplement katika maisha yao vipi, waige wao. Ndio hiyo jina salafu salih inatokea hapo, si kundi. Watu wengi wanafikiria ni kundi. Hii ni manhaji inafuatwa ya wema waliotangulia. Kwa hiyo Muislamu, soma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuingia katika maudhui, ni mkadima fupi tunafanya. Tunakuja katika hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema hadithi katika Abu Daud na amesahihisha Sheikh Albani rahimahullah, Abu Daud na amesahihisha Sheikh Albani rahimahullah, idha tabayatum bil'ina wa akhadtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad salata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Fi hadithi ndugu zangu ni hadithi ila dinikum. Fi hadithi ndugu zangu ni hadithi ambayo kila Muislamu anafaa kiangalia azingatie maana yake. Na Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah amezungumzia sana hii hadithi, na katika kitabu inaitwa At-Tasfiyatu wa Tarbiya, kusafisha na kulea, kusafisha na kulea. Kusafisha vitu nyingi zimeingizwa katika Uislamu ambaye hakuna, haikuwa. Watu wameingiza vitu nyingi katika dini ya Kiislamu haikuwa siku za kwanza. Ikishasafishwa ile dini sahihi, lakini kitu ikiwa imegawanyika, imechanganyika uzuri na mbaya, alafu kuja kulea mujtama nayo, watu watakuwa wamechanganyika na uzuri na ubaya. Utakuta leo watu wengi wanachanganyikiwa. Sikia huyu shekha amesema hivi, shekha mwingine amesema hivi, shekha mwingine amesema hivi. Watu wanauliza tutafuata sasa nani? Amesema hivi. Watu wanauliza tutafuata sasa nani? Utakuta tu watu awamu wa kawaida wanachanganyikiwa kwa sababu imechanganyikana, kuna cocktail mix, imechanganyishwa vitu nyingi katika dini ya Uislamu. Unaweza kwenda msikiti mwingine uchanganyishiwe vitu. Unaweza kwenda msikiti mwingine uchanganyishiwe vitu, ukienda nyingine uchanganyishiwe vitu. Na watu leo wanafuata social media, wanasikiza huyu shekha anaongea, anasikiza shekha mwingine anaongea, alafu maneno zikitalafiana anasema tutafuata nani sasa? Tutalafiana anasema tutafuata nani sasa? Tunafaa tufuate masahaba na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in, ambayo hiyo tumelazimisha tufuate. Watu wakikuja nyuma waharibu, wachana na wao, webakia na yale ambayo tumeamrishwa kubakia nayo, webakia na yale ambayo tumeamrishwa kubakia nayo. Ndio hii hadithi ndugu zangu, idha tabayatum bil'ina, ukifanya biashara ya ina, na ina ni riba. Watu wakifanya biashara ya riba, wa akhadtum adnab al-baqar, na wakishikilia mkia wa ng'ombe, yani kinaya kufuata dunia yao, yani kulima au maisha yao ambayo wameishi. Wataraktum jihad, na wakati jihad sahihi, kile jihad inafanywa sahihi, watu wanajilipua alafu wanasema ni jihad, watu wakaacha jihad sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo zote ikipatikana katika umma itatokea nini? Sallallahu alaikum dhullan, Mwenyezi Mungu atasalitisha udhalilifu kwa umma wa Kiislamu. Umedhalilika kila pale, udhalilifu itaondolewa. Mtume anasema la yanzi'uhu, Mwenyezi Mungu hataondoa hiyo udhalilifu ya umma huu hata tarji'u ila dinikum, mpaka nyinyi mrudi katika dini yenu, mpaka mrudi katika dini yenu. Dini ipi tunarudia? Dini ya Uislamu. Tabani dini ya Uislamu. Mungu hatakubali dini nyingine isipokuwa ya Uislamu. Katika dini ya Uislamu madhhabu gani tutarudia? Jamaa gani tutafuata? Hizbu gani tutafuata? Ndio Mungu atuokoe, kwa sababu hadithi inasema Mwenyezi Mungu atawasalitishia udhalilifu na umma iko hivyo leo, hata tarju la yanzi'uhu, Mwenyezi Mungu ataondoa udhalilifu hiyo Hata tarji'u ila dinikum ni sharti, hata tarji'u ila dinikum, mpaka nyinyi mrudi katika dini yenu. Tukirudi katika dini yetu, udhalilifu na unyonge itaondolewa. Leo tunalia Palestina, udhalilifu na unyonge itaondolewa. Leo tunalia Palestina, Somalia, Kashmir, Sudan. Tutalia tu hivyo kwa sababu sisi Waislamu tumetaka kuwa hivyo, na ile kila nchi Waislamu pale wako wamedhalilishwa pia, dhalilishwa pia. Hii hadithi sahihi ndugu zangu, na ni solution ya shida ya Uislamu. Sheikh Albani, kama mtu anaweza kurudia hiyo risala At-Tasfiyatu wa Tarbiya, ameandika miaka 50 iliyopita, ameandika solution yote ya hiyo. Bali dini gani tutarudi, madhhabu gani tutafuata, turuq gani, hizbu gani. Leo Waislamu kuna ahzab, kuna jamaat tofauti tofauti, wa kullu hizbin bima ladayhim farihun, na kila kundi inafurahi kwa kitu ambayo wako nayo. Tuache, tukirudi katika dini hiyo tutafaulu. Akazungumzia kitabu Tasfiyatu wa Tarbiya, akasema tunasafisha kila kitu ambayo watu wameongeza katika vitabu za aqida, vitabu za fiqh, vitabu za sira, dini ya Uislamu. Tunasafisha zile bid'a na uzushi watu wameweka. Dini ya Uislamu tunasafisha zile bid'a na uzushi watu wameweka. Kisha dini sahihi ikipatikana, tunafanya tarbia kwa mujtama, watu wanafundishwa dini sahihi, watoto wakiamkia wanajua wanafuata dini sawa sawa. Maulama wamejitahidi, alhamdulillah, wamefanya tasfia vitabu nyingi, wamefanya tasfia vitabu nyingi, imebakia tarbia, imebakia tarbia katika mujtama, watu walee watu katika hiyo dini sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii maudhui tunazungumzia kwa sababu sasa ukiangalia katika saha, kila Muislamu anasema tunafuata Qur'an na Sunna, Qur'an na Sunna. Hata Sufi wanasema tunafuata Qur'an na Sunna. Na kwa nini tunakhtilafiana? Kama sisi sote tunafuata Qur'an na Sunna, shida iko wapi? Fahamu. Shida ni kufahamu ya Qur'an na Sunna. Hapa ndio matatizo. Hiyo aya mimi nafahamu tofauti. Hadithi ambayo mimi nasoma ni hiyo hiyo tu, na wewe hadithi unasoma ni hiyo hiyo, lakini kufahamu hiyo hadithi inakuwa tofauti. Ndio wajibu ya kurudi katika ufahamu ya masahaba inabakia kuwa ni lazima, ili Waislamu waungane, Waislamu kwa kitu kimoja. Mimi vile Abubakar na Umar nafahamu. Kwa sababu gani? Wao walimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza mbele yao, Mtume akawafundisha wakafahamu vizuri, hiyo fahamu yao ndio tuingize. Lakini sasa hivi Waislamu wangapi katika ulimwengu? Kila mtu kuna fahamu yake tofauti. Kwa hiyo hii ndio maudhui muhimu kila Muislamu anafaa kuzingatia ya salafu salih, wema waliotangulia ambao ni sahaba na tabi'in na tabi'in tabi'in. Umma utaungana na utukufu itarudi na iza itapatikana. Lakini watu kibakia vile wamebakia tu, tutabakia hivyo hivyo kwa udhalilifu kama vile hadithi inaeleza, kwa udhalilifu kama vile hadithi inaeleza. Wewe ndugu zangu katika imani, ndio sasa hivi ukiona katika saha kuna jamaati nyingi. Unaweza kukuta jamaati mathala Ikhwan Muslimin, ukimuuliza mimi nafuata Qur'an na Sunna, lakini kwa fahamu ya nani? Kwa fahamu ya mwanzishi wao Hassan al-Banna. Mwanzishi wao Hassan al-Banna. Utakuta kuna jamaa za jamaa tabligh mathalan, wanatoka siku 3 siku 40 wazunguka, kuna baadhi ya vitu wanafanya. Unasema mimi nafuata Qur'an na Sunna kwa sababu kwa fahamu ya nani? Kwa fahamu ya Muhammad Ilyas ambaye alianzisha hiyo kundi. Utakuwa kundi inaitwa Hizbu Tahrir, Sheikh wao na Bahani. Utakuta Jamaat Islamia Pakistan na India wanafuata Qur'an na Sunna, utasema nani? Abu Ala Maududi. Kwa wale waanzilishi, watu wamejinasibisha na makundi kwa waanzilishi. Jamaat Tabligh imeanzishwa 1950, 1928, Hizbu Tahrir 56. Hiyo itakuwa dini yetu kweli? Mimi na wewe tunataka kufuata Qur'an na Sunna kwa fahamu ya sahaba na fahamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dawa ya salafia. Dawa inarudisha watu katika asili ya Uislamu. Dawa inarudisha watu katika asili ya Uislamu. Na hii ndio sahihi, inatakana watu wafahamishwe.
Lakini wengi utaona wanazungumzia vibaya, wanasema ni makundi mpya, mnazungumzia watu, kwa sababu kuna nasiha dini, dinu nasiha, dini nasiha, kwa sababu kuna nasiha dini, dinu nasiha, dini nasiha. Kwa hiyo lazima tuelezane, turekebishane ili tupate riza katika dini ya Uislamu, tusaidiane baina yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa sababu ya muda, ndio haja ya kufahamu au salafu, ndio haja ya kufahamu au salafu salih kina nani? As-salaf, jina salaf kwa kilugha Kiarabu waliotangulia, huwa man taqaddama wa sabaqa, ule amekutangulia mbele yako. Salaf kwa Kiarabu, salaf kwa Kiarabu ametangulia mbele yako. Ama katika sheria na istilah, humu sahabatu ridwanullah alayhim thumma tabi'un thumma atba tabi'in, au salafu salih wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin, ni sahaba, tabi'in, atba tabi'in, na yote ambayo atafuata njia yao waliotangulia. As-salaf wale wametangulia, as-salih wema waliotangulia, hao ndio sisi tunaofuata. Role model ya Muislamu atakao hao, kwa sababu walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi ikashuka na Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua masahaba wakuwe masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake, kama vile Ibn Mas'ud anasema Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulia, ameangalia katika wanadamu akaona Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchagua kuwa ndiye nabii, na akaangalia katika watu akaona masahaba wakawachagulia kuwa yeye wao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mungu ndiye aliwachagua kwa kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu bora ni anbiya, na mtume wa kwanza bora Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ulul azmi na rusul, na kwa wanadamu bora ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadamu wote kwa ulimwengu, watu bora zaidi masahaba. Kwa hiyo tumeamrishwa kufuata njia yao. Kwa hiyo sahaba, salaf, hiyo ni jina la inayotatiza, si kundi, ni watu, ni karne ambayo imepitia, ni masahaba na tabi'in na tabi'in na wale wote ambao wanafuata na kufahamu dini kwa njia yao. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakuja nyuma yao na kufuata njia yao anajulikana kama ni mtu yote ambaye atakuja nyuma yao na kufuata njia yao anajulikana kama ni salaf, katika anafuata njia yao. Na jina salaf ama salafu salih ni jina inatumika kwa wao, na kuna jina zingine zinafanana na hiyo ambayo inanasibishwa na masahaba na watu wema waliotangulia kama Ahlus Sunna wal Jamaa. Pia inanasibishwa Ahlus Sunna wal Jamaa, watu wa sunna na jamaa. Kadhalika firqatun najia, kundi iliyoongoka, wanasababishwa na wao pia, au taifatu mansura inanasibishwa na wao, au ahlul hadith, watu wanafuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ahlul athar, wanafuata athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama masahaba. Hiyo majina zote zinanasibishwa na wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kufuata njia ya masahaba na wema waliotangulia ni wajibu wa kila Muislamu kufanya hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, khairu nas qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu, watu bora ni karne yangu, kisha waliotangulia baada yao, kisha waliotangulia. Kadhalika imekuja katika athar Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat, kama mtu yote ambaye kati yenu atakufuata njia ya sunna afuate kwa waliotangulia, kwa sababu watu hai hawaaminiwi salama yao, kwa sababu watu hai hawaaminiwi salama yao. Kwa hiyo anaashiria tufuate wale waliotangulia kabla yetu ambao ni masahaba, na athari kama hiyo imekuja nyingi katika lisan na njia ya wale waliotangulia. Ama katika Qur'an, kwa sababu ya muda, ayati nyingi katika Qur'an, kwa sababu ya muda, ayati nyingi imekuja kutulazimisha sisi kufuata njia ya wema waliotangulia. Tufuate Qur'an na Sunna kwa ufahamu ya wema waliotangulia. Kwa hiyo lazima Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Utakuta watu wengi wanatatizika kutumia rai ama ijtihad ama lugha nyingi ambayo anajua, alafu wanaharibu.
Lakini tukifahamu vile walifahamu wao, tutabaki katika salama. Aya moja ndugu zangu nasoma. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wa masaat masira. Hii aya ndugu zangu, Allah mtukufu anasema wa man yushaqiqi rasula, na yule atamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia ambayo si ya waumini. Waumini wa kwanza walikuwa ni masahaba, Islamu walikuwa na itikadi sahihi, walikuwa ni masahaba, na hii aya inashuka ukikua. Kwa hiyo Mungu anawazungumzia wao. Hata mufassirun Ibn Kathir wengi wanasema wanakusudiwa ni masahaba, waumini wa kwanza katika Uislamu na risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiq katika Uislamu na risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana al-huda, wale watamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya uongofu kubainika kwao, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na wakafuata njia ambayo sio waumini, sio masahaba, njia nyingine wakafuata ya watu wengine ambao tofauti wamekuja, sio masahaba, njia nyingine wakafuata ya watu wengine ambao tofauti wamekuja, wakawacha njia ya masahaba. Ni walihi matawalla, tutawaacha katika njia ambayo wamechagua. Wanuslihi jahannam wa sa'at masira, na tutafufuliwa wakikuwa katika jahannam na sehemu mbaya kuwa. Ni onyo hapo ndugu zangu, ni onyo, sehemu mbaya kuwa, ni onyo hapo ndugu zangu, ni onyo tuikhalifu njia ya masahaba. Kwa hiyo kama tumenyimwa kukhalifu, inakuwa ni wajibu kufuata. Kadhalika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad, tukiamini kama vile wao waliamini tutaokoka. Wao kina nani? Masahaba. Sisi tukiamini kama vile wao waliamini Mwenyezi Mungu, basi tutaokoka. Imani yetu inatakana kufuata vile wao waliamini. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema was-sabiquna al-awwalun bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Was-sabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia mbele yetu, minal muhajirin wal ansar, katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum bi ihsan, na wale wanaofuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah yuko na radhi na wao na wao kuna radhi ya Mwenyezi Mungu, na radhi na wao na wao kuna radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi ayati zinatuonyesha kuwa tufuate njia zao na ni lazima. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, mshikamane nyinyi nyote kwa kambi ya Allah Subhanahu wa ta'ala wala msitofautiane. Mshikamane nyinyi nyote kwa kambi ya Allah Subhanahu wa ta'ala wala msitofautiane. Bihablillah, kamba ya Allah Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, msikuwe kundi kundi. Watu wako na kundi kundi, haifai kuwa unajinasibisha na kundi yote. Baki katika jamaa ya Uislamu ambayo sahaba. Wala tafarraqu, wala msikhtilafiani, na ayati ziko nyingi kwa hiyo munasaba. Aya nyingine ndugu zangu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wajichunge amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, ili wasipate fitna au adhabu kali. Tukikhalifu aya, mwenendo, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhabu kali na fitna inakuwa ni mbele yetu. Na hii kuna kisa ndugu zangu, Imam Malik Imam alikuwa katika maimamu Ahlus Sunna, alikuwa imamu Madina. Imam Malik bin Anas alikuwa Madina. Mtu akamkujia katika tabi'in akamwambia, mimi nitakufanya umra. Umra kwenda kufanya umra Makka, lakini nitakufanya ya kufanya umra ile kumeshavaa ile ridaa na izar, ile watu wanaenda haji na umra, ile white kikoi ya chini na juu, na unatia nia labbaik Allahumma umra, alafu unaenda. Akataka kufanyia umra ndani ya msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu atembee aende. Imam Malik akamkataza, alafu atembee aende. Imam Malik akamkataza, akamwambia nakuogopea fitna. Akamwambia fitna gani ya Imam? Nafanya tu umra. Akamnyima, akamsomea hii aya, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim.
Wajichunge wale na khalifa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasipate fitna au adhabu kali. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kutia nia katika ama ihram katika mpaka ya Dhul-Hulaifa. Dhul-Hulaifa iko Madina. Kuna zile Maka mahaji ziko tano. Sisi upande hii East Africa, North America, North Africa tunapitikia ya Lamlam ya watu wa Yaman, hiyo barabara ikifika katika Red Sea hapo unatia nia. Watu wa Madina wanapita Dhul-Hulaifa, karibu na Madina tu, ni kama hapa na Mlolongo, yani isa karibu. Tunatia nia Allahumma napeka umra, alafu unaenda. Hauwezi kufanya ukikuwa nyuma, mpaka ufanyie hapo tu. Sasa huyu tabi'in akasema acha mimi nifanyie ihram yangu hapa nipate thawabu ya kutembea tu mpaka huko, nikifika huko niendelee na safari. Akamkataza, akamwambia enda huko huko afanyie pale pale Mtume alifanyia. Akamwambia enda huko huko afanyie pale pale Mtume alifanyia. Hiyo ni distance tu amewacha. Leo tujiangalie Waislamu vitu ngapi wamebadilisha. Vitu nyingi ambayo ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamebadilisha, wakafanya tofauti, wakaongeza, wakapunguza, wanaona ni sawa tu. Lakini Imam Malik akamkataza, akamwambia enda huko, ni sawa tu. Lakini Imam Malik akamkataza, akamwambia enda huko Dhul-Hulaifa, katie nia hapo, enda alafu enda Maka. Kwa hiyo kukhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fitna na adhabu kali. Na ayati kwa hali kama hizi kwa nyingi ndugu zangu. Kadhalika ajma'a kama hizi kwa nyingi ndugu zangu. Kadhalika ajma'a al-mufassirun, maima al-mufassirun wote wamekubaliana kuwa kufuata njia ya sahaba na salafu salih ni wajibu, ni lazima kufuata njia hiyo, lazima kufuata njia hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, njia yao ni wajibu kufuata. Hizi baadhi adila kwa ufupi. Tunaangalia adila ya sunna. Katika sunna Mtume imekuja hadithi ya Irbad bin Sariya, hadithi muhimu pia. Irbad bin Sariya kwa sahaba anasema wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa'idatan baligha, Mtume sallallahu alaihi wasallam tupatie mawaidha kali, dharafat minha al-uyun, ina mauidhatu muwaddi'in. Tukasemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nikawa na mawaidha kutuaga, fausina, tupatie wasia. Faqala usikum bitaqwallahi was-sam'i wa ta'a, na wasia kumcha Mwenyezi Mungu na kusikia na kutii katika viongozi wenu. Hata in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, hata kikuwa kiongozi wenu, hata in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, hata kikuwa kiongozi wenu abdun habashi, mtu ambaye ni habashi, habashi mweusi. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, na wale ambao watabakia nyuma yangu kwa muda wataona ikhtilafu nyingi. Waislamu watakutana na ikhtilafu nyingi. Akamwambia nini? Fa nyingi. Waislamu watakutana na ikhtilafu nyingi. Akamwambia nini? Fa alaykum bi sunnati, oleweni mshikamane na sunna zangu, wa sunnatu khulafa ar-rashidin, na sunna ya khulafa ar-rashidin. Tamassaku biha, shikilieni kabisa na nguvu. Wa addu alaiha binawajid, na mshikilieni na meno za nyuma. Mkiishi muda mrefu mtakuta ikhtilafu nyingi. Akaambia ole wenu bakini na sunna zangu na sunna ya khulafa ar-rashidin, mshikilie vizuri kabisa na mziume na mwenye za mwisho. Hizi ni taakid, mshikilie hiyo sunna na ume na mwenye. Addu alaiha binawajikum wa muhdathati al-umur, na ole wenu kwa vitu ambazo watu wameongeza katika dini. Fa kullu muhdathatin bid'ah, kila kitu kimeongezwa katika dini ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotofu. Kwa hiyo hapo katika hadithi Mtume ametuamrisha fa alaykum bisunnati wa sunnati. Katika hadithi Mtume ametuamrisha fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Hii ni dalili, sunna zangu mfuate na sunna khulafa ar-rashidin na masahaba. Khulafa ar-rashidun Abu Bakar, Ali, Umar, Uthman na Ali, wale walikuwa makhalifa ar-rashidun. Na wale Uthman na Ali wale walikuwa makhalifa ar-rashidun. Na wale masahaba wengine wanaingia chini yao. Na hadithi nyingi ziko ndugu zangu kwa hali kama hizo. Kadhalika hadithi nyingine Mtume anasema khairu nas qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu, kwa nilisoma watu bora ni karne yangu kisha iliyofuatia kisha alladhina yalunahu, kwa nilisoma watu bora ni karne yangu kisha iliyofuatia kisha iliyofuatia.
Hadithi nyingine Mtume sasa anasema la tasubbu ashabi, msitukane masahaba zangu. Hata mtu akitoa masadaka kama mlima ya Uhud haizi karibia ile kitu Mtume Uhud haizi karibia ile kitu Mtume masahaba kutoka mkono mmoja. Mtume anasema msitukane masahaba zangu. Masahaba nyinyi mkikuja nyuma baadaye mtoe sadaka kubwa kama mlima ya Uhud. Mlima wa Uhud ni kilomita 7, ni refu. Utoe sadaka kilomita 7 na ni mlima. Mtume anasema haitafikia mkono mmoja, usitukane. Si kama vile marafidha mashia wanatukana masahaba. Na leo utakuta watu wanasema mashia wao ndio wanasimamia Uislamu. Malasaf, kitu kuhuzunisha, Waislamu wengi wajui dini yao. Unaona Rafidha wanajifanya kupigana na Israel. Watu wengi hawajui Rafidha, wanatukana masahaba. Wanatukana Aisha, wanasema Aisha alifanya zina, wayadhu billah, na Allah alifanya baraa katika Qur'an. Kwa hiyo wanakataa Qur'an ya Mwenyezi Mungu. Wanasema hata utume ilikuwa ni Ali. Jibril alifanya khiana alipokuja kumpatia Muhammad utume. Mwenyezi Mungu hajui mtume Jibril amekuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amemtuma kwa Ali. Hivyo ndio wanasema. Wanashuku hata Qur'an, wanasema Qur'an hii yetu si asli, Qur'an Fatima ndio asli, itakuja na Mahdi. Wana itikadi ya Ahlus Sunna wote ni makafiri. Kama nifaq, kutana na wewe na sisi ni mandugu. Kwa roho yake anasema chana na watu. Hao ndio wako Rafidha, hizo zote zimeandikwa kwa vitabu zao. Kwa hiyo Mtume anasema usitukane masahaba zangu. Ukiona utatukana masahaba anakataa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakataa. Kadhalika ndugu zangu, imekuja hadithi sema kana nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairi, watu walikuwa wanauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ya khairi, wa kuntu asalu an sharri, na nilikuwa nikimuuliza kitu ya shari ili nijiepushe nayo. Watu walikuwa wanauliza masahaba vitu ya khairi, Mtume nikifanya hii napata nini, nikifanya hii. Lakini Hudhaifa anasema mimi nilikuwa namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu za shari, shari ikitokea naweza kujiepusha aje, kitu mbaya kitokea naweza kujiepusha aje. Anauliza vitu za shari ili kujichunga nazo. Mpaka mwisho ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alisema nikikuta sehemu ambayo hakuna watu, hakuna imam, hakuna jamaa, Mtume akasema shikamana na jamaa wa Uislamu, wacha firqa zote, kundi zote. Mtume akasema shikamana na jamaa wa Uislamu, wacha firqa zote, kundi zote tukutana nazo, wachana nazo. Ukiona wale wameshikamana na haki na jamaa ya Uislamu, shikilia hao. Akasema nikikosa jamaa ya Uislamu, nikikosa watu wanashikilia sunna na jamaa moja, akasema enda msituni, shikilia miti mpaka kufia. Na jamaa moja, akasema enda msituni, shikilia miti mpaka kufia. Hatari sana, hadithi inashtua. Watu wakikuwa wamehtilafiana, hakuna jamaa ya Uislamu moja. Hudhaifa aliuliza, ikifika hali kama hiyo, watu wamehtilafiana, hakuna jamaa ya Uislamu. Akaambia enda tafuta miti, ihtilafiana, hakuna jamaa ya Uislamu. Akaambia enda tafuta miti, bakia huko tu mpaka ufariki. Kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo jamaa ya umma ya Uislamu inatakikana, na jamaa yetu tunao kwanza ni masahaba ambayo tunawafuata. Na hii ndugu zangu imekuja riwaya tofauti tofauti katika tabi'in, lakini kwa sababu ya muda siwezi maliza zote, sababu tumebakia vitu nyingi kumalizungumzia. Hii yote ndugu zangu imekuja taakidi yake kwa Imam Ahmad bin Hanbal amezungumzia sana, kadhalika Al-Auza'i amezungumzia, Sufyan ath-Thawri amezungumzia, Al-Barbahari amezungumzia, na maimamu wengine wengi wamezungumzia ahwali hiyo. Tunaweza fanya muraja wa kitabu, angalia baadhi ya akwali ya masahaba na aimatu salaf kuhusu kushikamana na njia ya as-salaf salih. Imekuja riwaya tofauti tofauti, imekuja Ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni wala msizue, faqad kufitu inayotosheleza katika njia hiyo. Kwa hiyo amehimiza watu wafuate sunna wala wasizue, wasifanye bid'a. Nimekuja wasia nyingi kupitia kwake. Kadhalika imekuja katika Ibn Umar radhiallahu anhu anasema kullu bid'atin dalala, kila uzushi imekuja ni upotovu. Wa in ra'a an-nas, kullu bid'atin dalala, kila uzushi imekuja ni upotovu. Wa in ra'a an-nas hasana, hata watu wakiona ni kitu mzuri, wengine wanakuambia bid'a hasana ni kitu mzuri. Hakuna bid'a hasana, kullu bid'atin dalala. Na hii pia Mtume alikuwa akizungumza katika khutbatul haja, khutba ya Jumaa, ya Eid, ya nikah, alikuwa anazungumza anasema fa inna ahsana al-hadi, maneno ya Mwenyezi Mungu, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwongozo bora mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na kitu ovu ni ile kitu watu wameongeza katika dini. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, watu wameongeza katika dini. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah, na kila kitu fi nar, na kila upotovu inapeleka watu motoni. Kwa hiyo bid'a yote, kullu bid'a, Mtume amesema wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi tabu katika dini. Tunakuta watu wengine wanabishana, wanasema nikikataza watu vitu Mtume hakufanya, anasema hiyo microphone unazungumza nayo haikuwa siku za Mtume, ni bid'a. Mtume hakuwa nayo, msikiti yenu iko na carpet, iko na taa. Hizi vitu ndugu zangu si katika dini. Watu wengi wana confuse, halafu wanaanza kukataa kusikia watu wakiwapatia nasiha. Bid'a katika dini, katika dini. Mathalan, hii katika dini, katika dini. Mathalan, hii carpet ikikuwa hapa au mkeka ama tuswalie juu ya box, lakini tumeamrishwa kuswali. Wewe utakikani ile swala kubadilisha ile takbir, ruku, sujud, uswali vile Mtume aliswali. Sasa Mtume sasa alifundisha masahaba mimbar, akamwambia sallu kama raaitumuni usalli. Hiyo sasa ni dini. Swala uchukue vile Mtume ama kitu gani umeweka chini. Mtume alikuwa anasujudia mchanga, changarawe. Msikiti yake haikuwa na carpet na haikuwa na mabati, ilikuwa ni wazi, walikuwa wamewekelea manyasi zile za tende. Mvua ikinyesha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba walipoendelea, watabina wakuja wakaweka kitu chini na wasaidia. Hiyo kukusaidia ile unakatazwa hiyo swala usibadilishe. Lakini kama ni mkeke na kusaidia ama microphone inasaidia kufikisha sauti, haijakatazwa, si katika dini. Ile hadithi ya Aisha, Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, mwenye kuongeza katika amri yetu hii ya Uislamu ma laysa minhu, ambayo haipo, fa huwa rad, atarudishiwa. Wa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad, na mwenye kufanya kitendo, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad, na mwenye kufanya kitendo ambayo si yetu sisi, si katika Uislamu, ukuje na ibada, adhkar, swala, dini tofauti, fa huwa rad. Lakini labda mtu amevaa shati tofauti, vifungo kwa hapa, wengine vifungo tofauti, hawezi kuambia mtu hiyo ni bid'a. Tutakuta watu wa bid'a wala wanafanya tofauti, hawezi kuambia mtu hiyo ni bid'a. Tutakuta watu wa bid'a wala wanafanya bid'a sababu wanajitetea kwa sababu wamebadilisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukimuelezea ni makosa, anakuambia hata taa haikuwa, hata gari haikuwa. Hii ni katika dunia. Ilikuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika dunia. Ilikuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuta masahaba wanapanda tende. Tende wanapanda, na watu wakulima, kila mtu kwa ujuzi yake. Wakikuwa wakafanya ile cross pollination, wanafanya ile kike na kiume, zile maua wanakusanisha hapa ndio tende nyingi toke. Kwa hiyo anachukua ile ya kike na kiume anakusanisha hivi. Saa zingine upepo ama wanyama inagusagusa, unaona tende inamea. Kwa hiyo walikuwa wanafanya na mkono, halafu anapata tende nyingi. Mtume akaona akamwambia, mnafanya nini? Msimwache tu, wacheni. Wakawacha. Ama mambo ya dini chukueni kutoka kwangu. Kwa hiyo katika mambo ya dunia yako, maadaama ni halali na ni khairi, si haram, fanya ikusaidie. Lakini kama itaingiza haramu, hapo linakatazwa. Kwa hiyo kama nyumba yako unataka kuweka kitanda huku, weka huku, lala chini, lala juu, hautaulizwa. Watasema chendale chini vile masahaba walilala, unalala juu kitanda, hiyo bid'a. Ndivyo wanasema watu wa bid'a, wale ambao wanazua katika dini, wanajitetea na kuanza kuambia watu, hiyo tunaambia kila wanazua katika dini, wanajitetea na kuanza kuambia watu, hiyo tunaambia kila kitu bid'a, hizi vitu zote wanafanya haikuwa siku za Mtume. Anasahau hizi vitu ni ya dunia na tofauti na sisi tukijua dini. Kwa hiyo katika dini, kwa ndugu zangu, imekuja katika riwaya Imam Ahmad bin Hanbal kadhalika imekuja katika riwaya Imam Ahmad bin Hanbal kadhalika anasema usul sunna indana, anasema usul sunna ambayo iko juu yetu atamassuk bima kana alayhi ashabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, misingi ya sunna kwetu akielezea ni kushikamana na yale ambayo yamebakia walikuwa nayo masahaba wetu, akielezea ni kushikamana na yale ambayo yamebakia walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Imam Malik kadhalika akasema la yusliha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha awwaluha, hawezi kufaulu mwisho wa umma hii isipokuwa wafanye vile walifaulu wale wa kwanza. Sisi mwisho hatuwezi kufaulu mpaka tufanye kama vile wa kwanza walifanya na masahaba. Kadhalika imekuja Muhammad bin Sirin anasema inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu ni dini. Dini alikuwa miaka 110 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa tabi'i na anazungumza maneno hii, maneno nzito leo tunafaa tuzingatie sana. Inna hadha ilma dinun, elimu hii ni dini. Angalia unachukua dini yako kwa nani? Yaani hii dini ya Uislamu na elimu unaisikiza ama kitu unaenda kusoma, ni dini yako ya Uislamu na elimu unaisikiza ama kitu unaenda kusoma, ni dini yako itakusaidia hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo angalia sawa sawa hii dini yako unachukua kwa nani. Kwa hiyo hapa ni tanbihi, usiende kuchukua kwa watu wazushi, chukua kwa watu wa sunna tu. Ibn Sirin anazungumza hivyo, inna hadha ilma din. Ibn Sirin anazungumza hivyo, inna hadha ilma din, elimu hii unasoma ni dini, dini yako ya dunia na kesho akhera itakusaidia. Fandhuru, angalia unachukua dini yako kwa nani. Kwa hiyo ukienda kwa YouTube unachukua sasa shaka yote, unaenda kwa maktaba ununua kitabu yote, huyu shaka anazungumza ni nani? Na watu wakizungumza hivyo wanasema nyinyi mnazungumza mashekhe, nyinyi mnazungumzia watu. Hakuna kuzungumzia watu, unachunga imani yako. Ibn Sirin miaka 110 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko ngapi? Miaka 100, miaka 1000 ameenda. Yeye alikuwa anaambia wanafunzi wake 110 years after Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa masahaba tu wameisha, tabiini wameingia. Kwa hiyo alikuwa anahadharisha watu siku hiyo 1300 years ilipita. Leo sisi tunafuata tujihadharishe sana, kwa sababu watu wangapi wanazungumza tuwajui. Vitabu ngapi zimeandikwa na watu ambao si Waislamu aslan, wanaandika vitabu za dini ya Kiislamu wanaingiza mustashiraqun ama orientalist wanajulikana hivyo. Hata wengine wanajidanganya, wanajifanya kusilimu, wanaenda nchi za Kiislamu, shule za Kiislamu kusoma dini kabisa. Anaweza swali safu ya kwanza na si Muislamu, anaharibu vitabu za Uislamu. Wazungu wanafanya sana hiyo, wameandika vitabu nyingi na si Waislamu, wanaharibu. Kwa hiyo lazima uchunge mtu gani huyu anazungumza na hii kitabu imeandikwa na nani. Kwa hiyo lazima ujue maulama ahlus sunna, ufuate na usome kutoka kwao. Kwa hiyo Ibn Sirin anasema inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum kwao. Kwa hiyo Ibn Sirin anasema inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, angalia mnachukua kwa nani dini yenu. Kadhalika Imam Sufyan Thauri anasema istawsu bi ahli sunna khaira, upatie bishara ahli sunna kwa khair, fa innahum ghuraba, hakika wao ni ghuraba, wao ni stranger, strange, hakika wao ni ghuraba, wao ni stranger, strange, ghuraba, ahli sunna ni strange kweli. Na hii maneno Sufyan Thauri ametoka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Mtume anasema Uislamu ulianza strange, ni strange. Mtume anaambiwa Mungu ni moja, na masaa na wale Quraysh kufaru walikuwa wanajua kuna miungu za masanamu, wakashangaa huyu Muhammad anasema Mungu ni moja, tuache hizi sanamu tunaabudu, mababu zetu walikuwa wanaabudu. Mtume akasema bada alislamu ghariban, Uislamu ilianza strange, watu wanashangaa. Bada na Uislamu itarudi kwa strange vile ilianza. Akhir zaman, ukishikilia dini watu wanakushangaa. Ukijaribu kufuata sunna utasema jamaa anafanya kitu gani? Watu wengi wameghafilika. Wewe umejaribu kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengine wanakushangaa wewe. Mtume akasema wasayaudu, watu wengine wanakushangaa wewe. Mtume akasema wasayaudu ghariban kama bada, itarudi strange vile ilianza. Akasema nini mwisho? Fatuba lilghuraba, wapatieni bishara njema wale wataonekana strange. Wewe bakia hivyo, usiogope, wacha hata wazungumze. Maadamu umeshikilia sunna, baki na hiyo sunna yako. Wacha watu, maadamu umeshikilia sunna, baki na hiyo sunna yako. Wacha watu wazungumze. Kwa sababu na bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaonekana strange, watu watakushangaa, na umekata suruali fupi, ume sura yako fupi, umeacha ndevu. Jaribu kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuvaa mavazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada na vitu nyingi ambayo Mtume alikuwa anafanya, ukajaribu kufanya. Sasa hivi unaona majority msikiti zingine ukienda watu wengi labda nguo zao refu mpaka chini. Ni makosa hiyo.
Mtume anasema ma asfala ka'bayn min al-izar fa fi nar, nguo ikienda macho ya miguu chini ni ya motoni. Watu wa majority ya Waislamu wengi wanavaa nguo refu, masuruali, makanzu. Ukivaa fupi anakuambia mbona nguo yako fupi sana, nguo yako fupi sana, sio uteremshe chini, unakuwa gharibu. Kwa hiyo bakia hivyo, usiogope. Hiyo ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema izara almu'min nisfu saqain, nguo ya mu'min ni nusu ya mguu. Masahaba wote walikuwa wanavaa hivyo, na mambo mengi ambayo Waislamu wamebadilisha. Kwa hiyo na kule tutazimaliza zote inshallah. Okay, sababu za inhiraf, sababu za watu kuwa mbali na manhaj ya salaf na kufuata njia ya wema waliotangulia masahaba na tabi'in, kwa sababu hiyo ndio hao ndio watu wema, Waislamu bora ndio wao. Tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na aima wote. Tufanye nini watu wanakuwa basi wanagafilika nayo? Kuna baadhi za sababu nafanya haraka haraka. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza anasema taraktukum ala mahajjat albayda, nimewacha katika weupe wazi, lailuha kana, nimewacha katika weupe wazi, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume anasema nimewacha nyuma wazi, yani amebainisha kila kitu, hata kuingia chooni, kila kitu Mtume amebainisha, hakuna kitu amewacha. Kula, kulala, kula, kulala, kuoa, biashara, kila kitu, jihad, ndani ya nyumba, nje ya nyumba, siasa, hakuna kitu Mtume amewacha. Akaambia masahaba, taraktukum ala baydha, nimewacha wazi, kila kitu nimebainisha. Lailuha kanahariha, akatoa mfano usiku, kila kitu inaonekana iko wazi. Lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, akasema hakuna yule atataka kupotea katika hiyo njia wazi isipokuwa yule ametaka kuangamia mwenyewe. Mtume amebainisha kila kitu. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kuchagua kupotea ni wewe umetaka. Amebainisha kila. Kwa hiyo Waislamu wengi wanakataa. Na Muislamu, nasia kwangu, nafsi yangu, ndugu zangu, mtu kwanza afanye dua kwa Mwenyezi Mungu ampatie taufiki ya kujua haki na kushikamana na sunna. Hakuna ujanja ya mtu, hakuna ujanja. Mwongozo ni kwa Allah peke yake. Omba dua, amka usiku. Hakuna ujanja, mwongozo ni kwa Allah peke yake. Omba dua, amka usiku, sujudu, lia, omba Mwenyezi Mungu niongoze katika njia sawa, ili Mtume sasa nifuate na niepushe na bid'a na uzushi na kitu ambayo watu wameleta ambayo si ya sawa sawa. Omba, omba sana hiyo. Allah akikukubalia, akikuongoza kwa haki, shukuru Mwenyezi Mungu. Akikuongoza kwa haki, shukuru Mwenyezi Mungu. Utafaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini usibishane, usijaribu kufanya ushabiki. Labda mtu amekuambia ukajaribu kubishana na yeye. Hata ndugu yako akikuelezea kitu, angalia. Ndio hadithi ya Mtume anasema al-mu'min mir'a al-muslim, yani mir'a al-muslim. Kitu kwa hapa juu yangu sijui, ndugu yako akwambia kuna uchafu hapa, toa. Ndugu yako ameona. Kwa hiyo ndugu yako anaweza kukuonea kitu labda umekosea, nakwambia hapa kidogo umekosea hivi. Usibishane ukatae na nini. Wewe jazakallahu khair, acha ndauliza. Labda umetumia hadithi mbaya, hadithi si sahihi, au umefanya kinyume na sunna, mwambie jazakallahu khair kwa nasiha yako, acha ndauliza ni confirm. Na ukipata haki fuata, itakuwa ni khairi. Lakini wengine wanakuwa hii ni makosa, bado anabakia tu anakataa, hiyo ni makosa. Kwa hiyo Muislamu anatakana afanye dua ndio Allah ampatie tawfik. Kwa hiyo kitu ambayo sababu ambazo zinafanya Waislamu, ya kwanza taqdimu al-aqli ala alkitabi wa sunna, watu kutanguliza akili zao kushinda kitabu na sunna. Utakuta Waislamu wengi wanakataa kufuata haki, anaangalia akili yake, na akili ya mwanadamu si sawa sawa, tofauti. Lakini maulama wanasema akili sahihi nzuri ni ile inafuatana na wahi, kwa sababu wahi ndio kwa Mwenyezi Mungu. Akili yako ikienda na wahi, akili yako ni sahihi. Akili yako ikienda tofauti na wahi si sahihi. Ndio Ali bin Abi Talib alisema, alipo Mtume sawa sawa akisema, mtu akitawadha na amevaa khufein, khufein kama socks ile ya ngozi walikuwa wanavaa, na socks inaingia katika hukumu, umevaa na wudhu, taban wudhu ikavunjika. Mtume sasa anasema mwenye akishatawadha panguza juu juu, unapanguza juu. Watu wengine panguza juu tu hivyo basi.
Wengine wanatawadha anapanguza juu na chini, chini jaandikwa ni juu peke yake. Kwa hiyo Ali akasema kama dini ilikuwa ni rai tungepanguza chini. Kwa sababu gani? Chini inagusa uchafu, juu haigusi. Lakini Mtume amesema nini? Panguza juu. Na sisi tunapanguza juu. Wengi wanashindwa kufuata haki kwa sababu wanatumia akili yao. Mimi sioni sawa, hapana, hii anajaribu kutumia akili yako. Na mu'min sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Kwa hiyo imekuja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya kitu fulani, fanya madama ni sahihi. Hiyo ni kitu moja inafanya watu wengi kuwa mbali. Kitu kingine itibal hawa, kufuata hawa nafsi, matamanio ya nafsi na dunia. Watu wengine matamanio ya dunia yao na nini inawapeleka kwa mbali na sunna. Mtu amenunua suruali nzuri anaogopa kukata. Ha? Umenunua suruali nzuri na kanzu nzuri mpya, unasema siwezi kukata, wacha nivae hivyo refu. Hawa na kanzu nzuri mpya unasema siwezi kukata, wacha nivae hivyo refu. Hawa nafsi, au unafanya kitu yote ambayo ina dunia inakupeleka. Kadhalika ndugu zangu, hijab, kuwajibika na rai yako pia inakuja hapo. Kadhalika athari ambayo naona time inaona imefika, athar min a'zam al-athar mukhalafatu manhaj salaf, na athari ambayo inakuja kukhalifu manhaj salaf, dhuhur al-bid'ah wal muhdathat fi din, kudhihiri bid'ah na kukhalifu katika dini. Kwa hiyo watu wakikhalifu manhaj salaf bid'ah inazidi, lakini watu wakishikamana na manhaj salaf watajaribu kufuata haki na wache kufuata bid'ah. Kadhalika usul al-furqa, watu watagawanyika. Taban ndio hivyo, watu watagawanyika, watakuwa azab, watakuwa azab na firaq, kwa sababu huyu anajaribu kufuata sunna, huyu mwingine anakataa. Mpaka mwingine atasema utajenga msikiti yao, utakuwa na madarasa yao, watakuwa na kundi yao, ndio tutaona hali inakuwa hivyo. Lakini Waislamu wote wakifuata njia moja, manhaji moja, umma unaungana. Lakini ukikataa manhaji salaf, manhaji moja, umma unaungana. Lakini ukikataa manhaji salaf, huyu anafuata manhaji salaf na mwingine anafuata manhaji ya mashehe zao ambayo mtu ameanzisha tu anafuata, kama vile tumetaja makundi makundi, inakutia ikhtilafu. Dhaifu iman, kadhalika imani ya watu inakuwa dhaifu. Kadhalika dhahabu ulfa wa wahdatul umma, upendo inaondoka na umma haikuwa kitu kimoja. Uislamu sahihi itakana kuwa kitu kimoja, upendo wa wengine hakuna. Alwala wal bara inatakana katika dini. Unapenda ndugu yako kwa sababu ya imani na sunna, unachukia mwingine kwa sababu ya maovu na bid'a ambayo yuko nayo. Lakini leo tunapendana kwa sababu ya kabila, tunapendana kwa sababu ya group. Mtu anapenda mtu mwingine kwa sababu ni huyu katika dini ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nitakana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha Muhajirun na Ansar. Bilal alikuwa mweusi, Salman Farisi walikuwa mandugu. Lakini leo makabila, mtu anapenda kabila yake, hata wanapigana leo watu tukanana kwa sababu kabila yangu ni bora kushinda kabila yako. Hata kabila yako kama ni muovu, mlevi, mtu wa bid'a, kwa sababu ni kabila yako, si kabila yako, si lugha yako, si rangi yako, hiyo makosa. Kwa hiyo vitu kama hizi zote inatokea kwa sababu watu wana khalifu manhaji ya salaf na wema waliotangulia. Haraka haraka ndugu zangu, okay. Athamarat, thamarat iltizam bifahmi kitabu wa sunna, yani thamarat ambayo inapatikana iltizam kitabu wa sunna wa ala fahmi salaf. Thamara ya kwanza ndugu zangu, faida gani inapatikana watu wakishikamana na Qur'an na Sunna? Tunapata istiqama, istiqama, msimamo sawa sawa ya dini. Mtu akishikamana na Qur'an na Sunna na ajue hii ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, atabakia thabati. Kwa hiyo utakuwa na istiqama. Kwa hiyo lakini kama hujashikilia sunna au utakuwa na istiqama, ukishikilia sunna au utakuwa na istiqama katika dini yako. Ndio hadithi ya Mtume anasema, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimeamini Mwenyezi Mungu kisha bakia kwa msimamo. Na Allah amesifu wale watabakia katika msimamo katika dini. Amesifu kwa wale watabakia kwa sema wa anna hadha sirat, amesifu kwa wale watabakia kwa sema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, akasema ni njia yangu ya haki basi fuateni. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, na wale ambao wanasema Allah ni Mola wetu kisha wabakia na istiqama, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wala huzuniki. Kadhalika watakuwa na kalima moja na undugu itakuwa pamoja, hiyo ni thamara inapatikana. Salamatu min albid'a, watu watakuwa mbali na bid'a. Maadamu unafuata sunna utakuwa mbali na bid'a, utafuata bid'a. Ile mahabbatullah, utapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rajana an-najati yawm al-qiyama, tunatarajia kufanya kwa hizo na time imeenda.
Malizia mwisho ndugu zangu, kama wasia, yale ambayo tumezungumzia ni maudhui muhimu na yapatia haki yake, lakini tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie haki yake, lakini tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie tawfik kwa yale machache tumezungumza, na ni juu ya Muislamu kujitahidi kwanza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apatie thabati katika dini na kujua haki na kujitahidi kujifunza na kubakia katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhika nayo, kujifunza na kubakia katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhika nayo. Kitu ambacho tunafahamu tunazungumzia tukimalizia kuwa kufahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu ya salafu saleh ni wajibu, ni wajibu na Sunna kama vile wema waliotangulia. Kadhalika tunafaidika nayo kwa masahaba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua kuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa watu bora na tumeamrishwa kuwaiga. Kadhalika kushikamana na faulu katika dunia na kesho akhira, na kukhalifu manhaj salaf ni udhaifu, na kadhalika dhalal na kupotea. Wasia ya mwisho na wasia nafsi yangu ndugu zangu, alhirsu ala ta'lim aqida sahiha. Waislamu wafanye hirs kujifunza akida ya sawa, muhimu ya kujifunza itikadi yake ambayo ni sahihi, ambayo imetokana na wema waliotangulia ambayo ni salafu salih. Kadhalika inayatu bikutubi sunna, Waislamu wajitahidi kujifunza vitabu za sunna na wasome katika aima maulama wa sunna, wajiepushe kufuata na kusikiza na kusoma. Kadhalika kupinga na kukataza bid'a kwa watu wa muhdathat. Waislamu lazima waonye bid'a ikitokea. Mtume anasema kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Kadhalika rujuu ila ulama ar-rasikhin, watu warudi katika maulama rasikhin, ar-rasikhin, watu warudi katika maulama rasikhin, ulama ahlus sunna wal jamaa, warudi kwao, wasome kwao, wao waulize, kwa sababu wao ndio wanafuata njia ya Nabii sallallahu alaihi wasallam na wanafuata njia ya masahaba. Wamerithi al-ulama warathatul anbiya, wamerithi al-ulama warathatul anbiya, ulama wanarithi, wanainherit kutoka prophets. Al-ulama warathatul anbiya. Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wale mko elimu kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo tusome kwa maulama ahlus sunna, na kama vile nimezungumzia Ibn Sirin, afwan, Ibn Sirin anasema inna hadha ilma dinun fandhuru amman ta'khuduna dinakum, elimu hii ni dini, angalieni mnachukua dini kwa nani. Kwa hiyo maulama wakubwa kwetu kwanza kina nani? Tunachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio Mtume Allah Subhanahu wa ta'ala ametumwa, kisha masahaba, kisha aima al-arba, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ibn Majah, wote, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Rajab, mpaka muasirun ambao karibuni alifika Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil, Sheikh Fawzan, Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid, au mashaikh ambayo ni ahlus sunna, Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid, au mashaikh ambayo ni ahlus sunna, ambayo ni mashaikh ambayo wanategemewa na umma na itikadi yao ni sahihi. Usichukue kwa mtu haumjui, mtu ametoka wapi, haujui itikadi yake, ukachukua kwake. Mwisho ndugu zangu, an-nashru al-ilm an-nafi', tangazeni elimu. Mwisho ndugu zangu, an-nashru al-ilm an-nafi', tangazeni elimu sawa sawa kwa watu, elimu ambayo ni nzuri tangazeni watu. Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikisheni japokuwa aya moja. Leo watu wanajua Qur'an ngapi, hadithi ngapi, wamenyamaza tu, hawafanyi dawa, hawalinganii kwa watu. Tulinganie kwa hikma na maneno mazuri katika mujtama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhurumia na iza ya umma itarudi na utukufu ya Uislamu itarudi. Waislamu watapata utukufu na iza kama vile walikuwa siku ya kwanza. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa machache atuonyeshe haki kuwa ni haki tufuate, na batil kuwa ni batil tuepukane nayo. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
الله أكبر الله أكبر الله.